Radhi kwa hilo, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwadhama Baba Askofu Kassala, viongozi wote wa serikali, viongozi wa dini mlioko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais, kwanza naomba kumshukuru Mungu kwa nafasi hii na kutusafirisha kutufikisha hapa Chato salama. Na kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mama Janet Magufuli na familia nzima ya Magufuli kwa kutualika kushiriki nao katika ibada hii ya kumkumbuka kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naomba niseme mambo mawili tu. La kwanza, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni mwalimu wangu kweli kweli, na mimi naamini kwamba alikuwa mwalimu wa taifa zima. Alitufundisha kumtegemea Mungu katika kila jambo. Hata tulipokuwa na magumu ya magonjwa, ya dharuba mbalimbali, hakuchoka kulifundisha taifa kumtegemea Mungu. Na kwa nafasi hii, Mama Janet na familia nzima ya Magufuli, msichoke kumtegemea Mungu wakati wote. Hii ndiyo tiba ya kweli katika shida zetu, katika magumu, katika furaha zetu. Tunamshukuru sana kwa fundisho hilo kubwa. Lakini fundisho la pili, alitufundisha kufanya kazi kama taifa. Kila mara alitukumbusha masomo matakatifu kwamba asiyefanya kazi asile, na ndiyo maana na kauli yake ikawa kwamba hapa kazi tu. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya taifa hili. Alisema mara nyingi kwamba amejitoa sadaka. Kwa hiyo kwangu mimi na naamini kwa viongozi wenzangu na taifa zima, ni lazima tujitoe sadaka kwa ajili ya taifa letu zuri ambalo Mwenyezi Mungu alitujalia. Tunamwombea kiongozi wetu apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Basi baada ya maneno hayo mawili, ninayo sasa heshima, Mheshimiwa Rais, kukukaribisha mbele ya hadhara.